Watu wawili wa familia moja wamefariki dunia baada ya kupewa dawa na mganga wa kienyeji ili waache kunywa pombe. Tukio hilo limetokea katika kata ya Kazima, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambapo vijana hao wanadaiwa kabla umauti kuwakuta, walikuwa wanakunywa pombe kupita kiasi, jambo ambalo lilikuwa kero kwa familia na majirani. Majirani wanasema vijana hao walikuwa wakinywa pombe muda wote, wanapiga kelele na kufikia hatua hata ya kuvua nguo barabarani. Flaviana John Kisalala ni mwenyekiti wa mtaa wa Kazima, ambapo amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa chanzo cha kifo ni dawa waliopewa na mganga ili waache kunywa pombe. Na nukuu, mganga baada ya kufika pale aliwauliza majina ya pombe wanazozitumia, wakasema wanatumia gongo, wanzuki na common. Basi zile pombe zote zikatafutwa, zikachanganywa kwenye chombo kimoja, akachanganya na dawa ya kienyeji, akachanganya na asali mbichi, akaipasha kwenye moto. Baada ya hapo akawapa wakanywa, walipokunywa walitapika na kuendelea kuchoka hadi kupelekea umauti. Kwa hiyo habari hii kwenye mtaa wangu ni ya ukweli. Mwisho wa kunukuu. Tayari miili ya Paulo Malimba na Dismas Malimba imepumzishwa kwenye nyumba yao ya milele katika makaburi ya Kazima, huku mganga aliyefanya kitendo hicho akidaiwa kutokomea kusikojulikana. Usisahau kusubscribe channel ya YouTube Furaha TV, kushare, kucomment na kulike.